Nakoa. Sasa mtu wake ananiambia kunywa tutasaidiwa. Nikamwambia mjui. Hii ni Kenya nimechanganya damu. Nikaenda hapo, monende we mwega. We mwega. Roraje tena koria. Ndiraje terere. Eshigana, ni magana imwe. Neke kioru, nikamkorogea yote. Wakikale chamge misi. Nikamkorogea yote, akasema unatoka wapi? Nikamwambia pale Kapsengere. Sasa hii mambo ya kufungia Ezekiel kanisa ndio nimekataa. Wachaneni na Ezekiel. I need to show you how Ezekiel anaombanga. Unaona akifanya tu Master Curidation, Curidai, Master Curidi. Amekuja kulibasaika. Amekuja kuridai. Hata unaona hata shape inaongezeka kidogo, ina increase. Hata kama ni mambo ulikuwa na sense ya Bwana inatulia tu yenyewe. Hata kama ulikuwa na nyege yenyewe tunatulia. It just goes away, you know. That dry spell, you don't just say, Master Curidation, Curivakai. It has just gone the dry spell. Hautegemei hiyo nyege, hata kunyonga utajonga. Lakini ati uko umekaa sasa umefika Pastor Ezekiel. Hiyo mafuta ndio wapi? Unajua mafuta ya Ezekiel inajisaidia kana napata hata mali kazi. Tunikirusha tu kidogo Korea. Ameniambia hebu kuja unioshe mtoto wangu. Anipanguza bakala, napanguza kidogo napata dhao zangu sita zimeingia. Sasa saa hii hiyo mafuta itatoka wapi? And if you need me for more interviews, call me 01 011 27 59 090. Na mimi ninawaambia tafadhali Sakaja, wacha kukaa hapo kama mjinga. Waambie nataka kupatia vijana kazi. Mimi niko na passport na niko na good conduct. Lakini je, kuenda nikienda naambiwa nakaa kama mwenda wazimu. Siwezi patiwa kazi. Mara niko na makalio kubwa. Mimi inaitwa deformation. Una deformation. Nimechukua mwili ya mama, muscles zilipotea kwa makalio. Sasa unakuta huku chini hips ni kubwa kushinda muscles. Ukiangalia huku tu ni sianda, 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 sianda. Ukisonga kidogo unaenda tu uko Alego, uko Alego, uko game kidogo, uko Ahero. Ukisonga kidogo uko Sondu. Kidogo ukisonga uko huku uko Pwani. Ukienda pwani uko hivi, jamani natoka Pwani jamani. Utanipeleka wapi? Na la kwako jamani. Hebu niangalie na kwambira. Na makalio yangu jamani. Hey, walafu kama sasa for example mimi kama saa hii huwa nakatiwa. Nakwambia Ruto na Sakaja au mtu yote. Mimi huwa nakatiwa hata nikitembea mbele wasikia ati habari msichana. Lakini nikigeuka nyuma wanakataa. Nasema hapa. Lakini ni mbaya, unafanya mpaka maisha imekuwa ngumu. Mimi tangu ingie kwa kiti hata sijui nashangaa kama niko demu, hata nimechanganyikiwa. Kwa hayo machache nimeshukuru. Goodbye.
Na haikufanyika. Hiyo sasa ndio inamaanisha Kalonzo Musyoka ameanza kukua na uzito Kenya. Si mnaona hiyo dalili? Alikosa kuenda na hiyo meeting haikuendelea leo. So hapo tushapata anza tayari. Hiyo ni kitu hamfai kujiuliza. Hiyo ni anza yenye tushapata tayari. Na mada ya pili, short short na tunaenda. Mada ya pili, ati Ruto juzi alikuwa Central, akarudi Rift Valley, jana alikuwa wapi? Kisii. Hiyo ni shida yake. Si tunakulanga hata Ruto asipoleta chakula. Hata asipoleta chakula si ukula. Tena tunashiba vizuri na tena tunanona. Si mnaona tunanona ama nimekonda? Tunanona. So mali tunamuongojea tuone venye atakimbizwa na timu yake Western. Wacha Ruto jaribu kuenda Western bila chakula. Hapo sasa ndiye atajua wakina Mudavadi ni wakina nani. Ruto, we enda Western, usipeleke chakula, ukimbizwe kidogo. Hivyo tu. Haya, mada ingine yangu, hii sasa ni yangu. Nilienda kwa duka kenye ilinishangaza. Nilienda kwa duka kununua mayai. Hey, haki nimeogopa Ruto kwa pande zingine. Siku hizi hadi mayai ya kuku imekuwa kadogo. Nikajiuliza, kwani siku hizi kuna shindani ingine tena wanadunga kuku ili wakizaa mayai tena inakuwa ndogo? Haki, hii maisha imekuwa kali. Hii maisha tusipochunga jameni, hii maisha tunarudi nyumbani. So tuwa work hard sisi wana Kenya, Tusiangalie Ruto juu Ruto atatuambia tu nitawatengea, nitawatengea, na kesho pia atazidi tu kutenga. Asanteni.
Number 4.
Nataka kuambia wana watu wa UDA, nataka kuambia UDA, watu UDA walikuwa wanapigia kura UDA ndio sasa za wapi? Sasa wako hapa kwa hata kazi sasa Ruto anavaa promise ana sasa wako hapa kwa haya sasa Ruto anafanya Nyanza. Nataka kuambia Ruto akitaka kupunguza Nyanza, akitaka kupunguza asikalete Nyanza.
Ken, Ken mgani? Aongee. Nimemwangalia sijamuona.
Akana akanyaga Nyanza, yeye ameisha. Ameisha sana na sababu yule
Nimemwangalia sijamuona.
Tunafunga na huyu.
Eh?
Tunafunga na huyu.
nataka kuongea mama Balisa.
Acha tutafute mtu mmoja wa mwisho wa
Kama mama Balisa, mama yake imeanguka. Hakuna mama Balisa. Sasa anguka. Nashukuru sana kwa la kutenda miti. Nasema asante sana. Sababu hiyo miti kitu kwanza haikuwa inasaidia mwananchi, ilikuwa inasaidia hawa wabunge hawa watu. Hao ambao wanasema sasa hakuna pale. Mimi naingia kusema na sababu nataka kuambia hii mama Balisa sana dakika moja.
Sawa, harakisha dakika moja. 30 seconds.
Sababu mama Balisa imeisha, imeingiza 7 hours sana mwananchi wa 7 hours.